Authority Keys Altar.
Greetings to you. May the Lord God bless you. This is Prophet Jeremiah Mwaisaka. And by the grace of God, today we are going to learn on how to evoke the mercy of God, how to inquire the Lord God to help you instantly. Amen. And by the grace of God, I'll be using two languages, English and Swahili, so that those who are following up in English, they are blessed. And those who are following up in Swahili also are blessed. Amen. Basi Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu ni Prophet Jeremiah Mwaisaka, na siku ya leo nitaenda kufundisha jinsi ya kuitisha msaada wa Mungu, na basi nitatumia lugha mbili, ya Kizungu na ya Kiswahili, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ili kwamba wale ambao wana follow up kwa Kizungu wabarikiwe na wale wana follow up kwa Kiswahili wapate kubarikiwa. So let me open via a word of prayer, then we proceed from there in the name of Jesus. Father, in the mighty and powerful name of Jesus, I thank you this very beautiful day for granting us the grace to see this day, my God. It's not that we are holy more than those who couldn't make it seeing this day, but it's just your mercy, your favor, and your grace upon our life. God, we love you and we say thank you for the gift of life. Jesus, I am on your altar, ready to teach your children what you have taught me through your Holy Spirit. God, I pray that your power and your grace and your anointing overflow from right now in the name of Jesus. Let somebody be healed. Let somebody receive Christ. Let somebody be uplifted. Let the soul of somebody be healed. Let the heart of somebody be touched today in the name of Jesus Christ. God, I rebuke and I bind every evil spirit that which will rise against this service. I bind them by the blood of Jesus and in the name of Jesus Christ. God, I thank you for the victory. And God, I thank you for this soul that which gonna be saved through this teaching today. In Jesus' mighty name, I pray and I believe. Amen. Praise Jesus. So today we are gonna learn how to pray to God, how to touch the heart of God so that He helps us instantly in our circumstances, in our troubles, in our temptations, in our trials. Amen. Basi kile ninachosema ni kwamba leo tunaenda kujifunza jinsi ya kumwomba Mungu na kumwambia atusaidie katika nyakati ngumu, katika kipindi cha majaribu mazito, katika kipindi cha mateso makubwa. Na basi nitapenda tusome maandiko kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi 13. Naomba tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi 13. So I would like us to open our Bibles and to read the book of First Chronicles from chapter 21, that is, First Chronicles chapter 21 from verse 1 to 13. Let us read it in the name of the Lord Jesus. I say First Chronicles chapter 21 verse 1 to 13. Amen. By the grace of God, let us read it. Zepusha lefra atos kataile mapo kaparado zekakakakakakakaka japa zekupa livra hados elikupa zakabaha zekubaha vapre ekus katala. First Chronicles chapter 21. First Chronicles chapter 21. I'll read it in English, but those who are following in Swahili, I've just gave you the verse. Wale ambao wanafuatilia na Kiswahili nimeshawapatia kifungu hiko cha maandiko, ila nitaomba nisome katika lugha ya Kizungu, so yule ambaye anafuatilia kwa Kiswahili aweze kujumuika pamoja nami. Amen. Thank you, Jesus. So this is what the Bible says. And Satan stood up against Israel and provoked David to number Israel. And David said to Joab and to the rulers of the people, "Go number Israel From Beersheba even to Dan, and bring the number of them to me, that I may know it. And Joab answered, The Lord make his people an hundred times so many more as they be. But my lord the king, are they not all my lord's servants? Why then my lord require this thing? Why he be a cause of trespass to Israel? Nevertheless, excuse me. Nevertheless, the king's word prevailed against Joab. Wherefore Joab departed and went throughout all Israel and came to Jerusalem. And Joab gave the sum of the number of the people unto David, and all they of Israel were 1,000 thousand and 100,000 men that drew sword. And Judah was 400 threescore and 10,000 men that drew sword. But Levi and Benjamin counted he not among them, for the king's word was abominable to Joab. And God was displeased with this thing, therefore he smote Israel. And David said unto God, I have sinned greatly, because I have done this thing. But now I beseech thee, do away the iniquity of thy servant, for I have done very foolishly. And the Lord spake unto Gad, David's seer, saying, Go and tell David, saying the three things. Choose, amen. Choose three, one of them, that I may do it unto thee. So Gad came to David and said unto him, Thus saith the Lord, choose thee one, either 3 years famine or 3 months to be destroyed before thy foes, while that the sword of thine enemies overtaken thee, or else 3 days the sword of the Lord, even the pestilence in the land, and the angel of the Lord destroying, and the angel of the Lord destroying throughout all the coast of Israel. Now therefore advise thyself what word I shall bring again to him that sent me. 13. And David said unto God, I am in a great strait. Let me fall into the hand of the Lord, for very great are his mercies, but let me not fall into the hand of man. This is very deep. Praise Jesus. This one is very deep. I'm telling you. Hallelujah. So this Bible verse we have just read, the book of First Chronicles chapter 21, verse 1 to 13. There is a moment where King David went against God. He committed sin against God. It was abomination according that time to count or to carry on the census. But King David ordered his commander, his chief, his general, who was at that particular moment the head of his army. He was called Joab. So he ordered him to go and to do the census. But because it was against the Lord's command, he didn't count the tribe of Levi. Levi is the tribe of the priests. Moses was the son of Levi. Moses, Aaron, they were the sons of Levi. That is why Aaron became the priest. Aaron became the pioneer of the priests. Hallelujah. Aaron made us to understood what priestship meant, what priesthood meant, that is. So the man Joab did not number the tribe of Levi and also the tribe of Benjamin. Praise Jesus. And God was very, very angry with David, and he sent his seer, who was called Gad, to David now. And God had three punishments to offer To David. So David was to choose among the three, to choose one. Amen. So that is what it was. Now, when the punishments were read unto him, or when the punishments were given unto him according to the word of the Lord through the prophet Gad, David said, I would rather fall into the hands of God because God is a merciful God. Now let me explain it in Kiswahili. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanafuatilia kwa Kiswahili, nimesema kwamba tumesoma kitabu ambacho ni cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 kuanzia mwanzo mpaka 13. Nisamehe sana, nimeshikwa na mafua, lakini hii haitazuia injili kwenda. Injili itaenda mbele katika jina la Yesu. So kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza pale 21 kuanzia 1 mpaka 13, tunaona kwamba Mfalme Daudi alifika kipindi akaenda, shetani aliinuka akamshawishi Mfalme Daudi afanye hesabu ajue ana wanaume wangapi wenye nguvu katika jeshi lake, na hiyo ikachukuliwa ni kama kiburi. Aliinuliwa na kiburi kwa shetani alimuinua na kiburi, kwa sababu Mungu ndo alikuwa ni mpiganaji wake. Hata ndo kuna mahali Mfalme Daudi akaandika akasema, Bwana ndiye anayefunza vidole vyangu vita. So shetani alimsahaulisha kidogo, na tunaona kwamba Mfalme Daudi baada ya yeye kusahaulishwa akaamua sasa afuate vile ambavyo shetani alikuwa amemsukuma kwa kuinua kiburi. So akatumana amiri mkuu wa jeshi lake aende afanye hesabu katika makabila yote ya Israeli ili ajue ana wanaume wangapi wenye nguvu. Na hili jambo kwa kweli lilimchukiza mpaka yule mkuu wa jeshi lake, mpaka akamwambia, jamani, hii huoni kama ni dhambi mbele ya Mungu? Lakini Mfalme Daudi alisisitiza kwa nguvu, na alipoenda akafanya hivyo, kwa sababu alikuwa amekasirika pia yeye, hakuhesabu kabila la Benjamin na hakuhesabu kabila la Levi, wana wa Lawi, that is. Bwana Yesu asifiwe. So na tunaona kwamba kabila la Lawi ndilo kabila ambalo Musa nabii ambaye tunasoma vitabu hivi vitano kuanzia mwanzo alivyoviandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hapo ndipo ametoka. Sasa tunaona kwamba Musa, hilo kabila ambalo Musa alitoka, kabila la Walawi, hilo halikuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndilo kabila la makuhani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So katika kufanya hivyo, Mungu akakasirika, akamtuma muonaji wake, mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Gadi. Muonaji ni kama nabii, ila yeye anatumika sana sana katika kuona maono, kuona, unaelewa, kuona vitu kama hivyo, kuona ndoto, kuona maono. Anatumika na Mungu katika neema hiyo. So akatumwa kwa Mfalme Daudi, akaambiwa nenda umwambie Daudi. Naomba tusome hapo mahali ambapo alikuwa amepatiwa achague. Bwana Yesu apewe sifa. Tuanzie pale Nyakati wa Kwanza 2, Nyakati wa Kwanza 21, tuanzie pale 12. Tuanzie pale 11. Nyakati wa Kwanza 21, tuanzie 11 pale. Kwa hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, hili ndilo Bwana asemalo, chagua miaka mitatu ya njaa. So jambo la kwanza lilikuwa ni miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu ya kushindwa na adui zako, yani au miezi mitatu ya kushindwa na adui zako, okay. Ukipatwa na upanga wao, au siku tatu za upanga wa Bwana, ama siku tatu za upanga wa Bwana. Na hizo siku tatu za upanga wa Bwana hakika ni kitu ambacho hakingekuwa cha kuchezea kwa kweli, kwa kweli. Haya, wacha tuendelee. Yaani siku tatu za tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiangamiza kila mahali katika Israeli. So hizi siku tatu za upanga wa Bwana, malaika katika hizo siku tatu akipiga tauni, ugonjwa, watu wapigwe wafe. Tauni ni ugonjwa ambao hauna tiba, unaua, kama vile corona, kama vile Ebola. Hizo ni tauni, si ugonjwa wa kawaida, ni tauni. Huwa ni janga fulani ambalo halina tiba. Bwana Yesu apewe sifa. Tiba yake ni huruma ya Mungu tu. Haleluya. Haya, tukiendelea. Okay. Sasa basi, amua jinsi utakavyonijibu, jinsi nitakavyomjibu yeye aliyenituma. Basi tukisoma pale 13, Daudi akamwambia Gadi, ninayo mahangaiko makubwa, mimi nianguke mikononi mwa Bwana, kwa maana rehema zake ni kuu mno, lakini usiniache niangukie mikononi mwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. It is better I fall unto the merciful hands of God than to fall into the hands of men. David said, it is better if I fall unto the hands of God, the merciful God, than to fall unto the hands of men. Daudi akasema, ni vyema mimi tu ninaomba nianguke katika mikono ya Mungu kuliko kuanguka katika mikono ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza nini hapa? Tunafaa tuelewe kwamba Daudi alijua siri za Mwenyezi Mungu. Tunaanzia na hapo, siri za Mwenyezi Mungu. Sikiza, hapa pametajwa kitu kinachoitwa tauni. Kwa kweli dakika hii tunavyoongea, kuna watu wanateseka na tauni mbalimbali. Kuna mtu anaumia na janga mbalimbali, wengine wanaumia na magonjwa. Pengine unanitazama na kuna ugonjwa katika mwili wako, katika mifupa yako, katika mishipa yako. Lakini Daudi alijua kuna yule ambaye anaweza akasuluhisha mambo. Ikiwa huyu Mungu kwa siku 3 anaweza akafanya jambo ambalo lingeweza likazuilika kwa sekunde 3, basi hata hiyo shida yako ambayo imekutesa kwa muda wa miaka 30 au miaka 3, Mungu anaweza akaitatua. Tena Mungu akasema punishment ya pili ni njaa. Ikiwa huyu Mungu anaweza kuleta njaa katika nchi, basi anaweza kutoa hiyo njaa katika nchi. Nikasoma maandiko katika kitabu cha Kutoka pale Musa alipokuwa anatumwa na Mungu aende Israeli, aende Egypt, aende Misri, aende atoe wana wa Israeli kule katika utumwa wa Farao. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya mafua. Asante Bwana. So nikasoma maandiko katika kitabu cha Kutoka pale ambapo Mungu alikuwa anamtuma Musa. Musa akaanza kumwambia Mungu, unajua mimi nina kigugumizi, unajua mimi siongei vizuri. Mungu akamuuliza Musa, ni nani anayefanya mtu aongee ama asiongee? Ni nani anayeamua mtu akuwe bubu ama asikuwe bubu? Ni nani anayeamua mtu aone ama asione? Ni nani anayeamua mtu atembee ama asitembee? Si mimi ninayekutuma, si mimi hapa ambaye ndo ninaamua. So Mungu anaweza kuamua kukuondolea ugonjwa wako. Mungu anaweza kuamua kukuondolea aibu yako. Mungu anaweza kuamua kukuondolea kilio chako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikiwa ninamalizia, nitakufunza ni jinsi gani Mungu anaweza akakuondolea. Wewe unatakiwa kuwa katika njia gani? Wewe unatakiwa kuwa katika hali ipi ili kwamba uweze kutatuliwa tatizo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So, amazing people of the Lord God, as we have just read the book of Chronicles, that first Chronicles chapter 21 from verse 1 to 13, we see now when pride rose against the heart of King David and he carried out census against the will of God, God was very, very angry with the actions of his servant. It was termed as a sin. And now God had to send a seer to King David to give him three punishments for him to choose one of them. So the first punishment was either famine, lack of food, lack of water, drought. Hallelujah. The second punishment was him to be attacked with his enemies, to fall under the sword of his enemies. And the second one, the third one that is, God told him, or else I send my angel, the avenging angel, to wipe the land with the pandemic. Hallelujah. So King David said, I would rather fall into the hands of God because I know God is a merciful God. But I have sinned greatly.
I have sinned against the Lord. But these punishments are heavy. I would rather fall into the hands of God than to fall into the hands of men. So David knew the secret that God is God who is merciful. That God is God who is understanding. He also understood that this God, if he has the ability and the authority to bring calamity into the land for 3 consecutive days, then he also can give the land, the same same land, peace in 30,000 years consistently. If God could send his angel to attack the land with pandemic, then God also could send an angel to protect the land. If God will just allow King David to face his enemies, to be attacked with his enemies, then the same same God could honor David before his enemies. That is what David understood. So first thing first, before you need any solution to your problem before the Lord, you must know that he is God of impossibilities. Nothing impossible to the Lord. Hallelujah. First of all, you must know that he is the God of impossibilities. Rabo shiko palavagade sambre kafatoskia ala. Yaani ndo wewe uweze kupokea msaada wako kutoka kwa Mungu, ni lazima uelewe na utambue kwamba ni Mungu wa yasiyo, I mean, ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Lazima hiyo ujue. Hiyo ndio point ya kwanza. Lazima ujue kwamba ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. So first point you must know is that God is God of impossibilities. The book of Luke chapter 1 verse 37 supports this heavy point. Kwa hiyo kitabu cha Luka 1:37 kina support maandiko haya. But again, David mentioned another thing. He said, I have sinned greatly. I have sinned greatly. Now, let us pay attention to his words. You know, David was a spiritual man. He understood that it is only through sin we are cut off from certain privileges. Yaani, Mfalme Daudi alikuwa ni mtu wa rohoni, akatambua kwamba ni kupitia dhambi tu ndo tunaweza tukajiwekea vizuizi katika neema fulani kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, nyakati za zamani malaika wangechangamana na wanadamu, lakini dhambi ilipokomaa imekuwa sasa ni ngumu sana kuweza hata kuchangamana na malaika. Labda tu siku tutaenda katika ufalme wa Mungu ndo tuweze kukutana na wao. So hata wewe Mkristo ambaye hauoni malaika, usishtuliwe na wale ambao wanawaona kila siku. Utawaona siku ikifika. Na uelewe pia malaika ni watumishi wa Mungu kama sisi, wanatuhudumia. So wao hawafai kuabudiwa, ni watumishi wa Mungu kama sisi. Ila lazima utambue kwamba wapo wanatembea na wewe hata kama hauwaoni. So Mfalme Daudi akatambua kwamba ni dhambi tu ndio ambayo ilikuwa inafanya neema ya Mungu ifanye nini? Ipotee. Ghadhabu ya Mungu ifanye nini? Iangukie uso wa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Matatizo mengi ambayo sahii watu wengi wanapambana nayo ni kutokana na zile dhambi ambazo wamezitenda, ama kutokana na ule mtindo wa kutenda dhambi ambao shetani amewafanya waishi. Manake kama huyu shetani aliinuka na Mfalme Daudi akaenda kinyume na Mungu, huyo huyo shetani ambaye alikuwemo ule wakati ndio huyo huyo ambaye anatenda kazi dakika hii. Sijasikia kwamba shetani alikuwa na mke akafa akazaa. Hapana, shetani hajapewa uwezo huu. So ina maana kama aliweza kuinuka kinyume cha Mfalme Daudi, hata wewe pia unatakiwa uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. So if devil managed to manipulate King David, and King David went against the king, the gods, the laws and the verdicts of God, or the commandments of God, then the devil is the same same. So we need to be very careful. Hallelujah. So it is only through sin. Or let me put it this way. A lot of people now, the kind of battles they are battling in their lives, it is because of the sinful nature they are living. It is because of the sins they are committed or they committed. Praise Jesus. Now, for somebody to receive solution, they have first of all to examine themselves, to come into self-realization and to repent genuinely from the bottom of the heart. Praise Jesus. Take a look at the case of Adam, the man who introduced sin in the world. He had privileges. He had great, great privileges. He had dominionship over lions, dominionship over dangerous reptiles. Now just go to a national park and you just show a lion your hand like this. Maybe the lion is in its den. Then you enter your hand like this, and you tell me if you remain with the hand. But in that moment, in that time, things were nice. Maybe he could sleep on the back of elephant. But now when sin entered the land, some privileges were cut off. Nasema hivi, wakati wa zamani palikuwa na neema kubwa kubwa. Tunaona kwamba hata Adamu alikuwa anafurahia sana mambo ambayo ni makubwa. Alipatiwa mamlaka juu ya kila kitu. Hapakuwa na struggles, hapakuwa na kung'ang'ana. Si ajabu angelala hata kwenye mgongo wa ndovu. Lakini hebu jaribu sasa, nenda pale kwenye paki ya wanyama, mbuga ya wanyama, weka mkono wako ndani ya boma la simba, uniambie kama utarudi nao. Wewe uniambie tu, ni kitu gani kilifanya hiyo kuko hivyo, kuko na mipaka? Ni dhambi. Ndio maana maandiko katika kitabu cha Warumi ama Roma, Warumi mstari wa mlango wa 5 mstari wa 12. Okay, let us read the book of Romans chapter 5 verse 12. The book of Romans chapter 5 verse 12. Let us read the book of Romans chapter 5 verse 12 so that we understand. Romans chapter 5 verse 12. Amen. So kitabu cha Warumi 5 12. Bwana Yesu asifiwe. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Let me read it in Swahili. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia mtu kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Praise Jesus. So you can see the serious repercussions the world is facing even today. Through Adam, when Adam sinned by breaking the laws of God, by not eating the tree which was positioned at the center in the Garden of Eden, according to the Bible. Now, through the sin, death entered the land. And as you and I know, the wages of sin is death. Yani kama vile tunaona wakati ambapo huyu mtumishi wa Mungu Adamu alipokosa kutii sauti ya Mungu na akatenda dhambi, tunaona kwamba kupitia dhambi ile kuliingia kifo. So dhambi inaleta mauti. Praise Jesus. Huenda ikawa kuna mtu ananitazama alikuwa ni mtumishi wa Mungu very powerful, lakini ajui ni kitu gani kilikuja kikaendelea, all of a sudden akajipata ile power imetoka, power imepungua. Huenda ikawa kuna mahali ambapo ulienda na ukajidisconnect na Mungu, so ndipo hapo Bwana leo anakutafuta. Maybe I might be talking to somebody who used to be a very powerful minister of God, but now there is no power, there is no the anointing. Maybe there is somewhere you went against the laws of God, the commandments of God. But there is hope, there is forgiveness. Let us read the book of 1 John chapter 1 verse 9. Naomba tusome kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, barua ya Yohana, waraka ule wa Yohana, waraka wa Yohana 1 mstari wa 9. Waraka wa Yohana 1 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote. That is now 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Sikiza, to cleanse us from all unrighteousness. Now, listen to me, amazing children of God. The main topic for today is how to inquire God so that he grants us solutions to our problems. And as I have just told you, the main root cause of each and every problem, it is because of one man who sinned. That is the truth of the matter. If somebody lives a sinful life, this person, they are disadvantaging themselves from the privileges of God. That is why Jesus gave us a pathway to solution. Seek first the kingdom of God and his righteousness. And now this book, the book of 1 John chapter 1 verse 9, it says, if now we confess our sins, God will cleanse us from all our unrighteousness. So it is the unrighteousness that which amplifies each and every sin. Wacha niiseme na Kiswahili. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma haya maandiko na tunaona kwamba Mungu atatuepusha na udhalimu ikiwa tutatubu dhambi zetu katika roho. Na tukipiga mahesabu tunaona kwamba udhalimu tu ndio kitu ambacho kinafanya tunaishi maisha yale tunayoyaishi ambayo ni ya kufinyiliwa na kudidimizwa. Aidha wewe ulisababisha ama mtu mwingine alisababisha. Na lakini zaidi ya yote, maadamu tumeungana na Adamu, maana sisi ni uzao wa Adamu na Hawa, bado tunahesabiwa kuwa katika dhambi ile ikiwa bado hatujamwamini Yesu. Naomba mnipate, ikiwa bado mtu hajamwamini Yesu. Manake hii injili ninayoipeana, naipeana sana sana kwa wale ambao ni wa kumwamini Yesu, wale ambao wanapaswa kumwamini Yesu, wajue jinsi ya kupata suluhisho. Suluhisho sio kujinyonga. Suluhisho ni kutengeneza pale ambapo paliharibika. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema walio ambao si wagonjwa hawahitaji daktari. So Yesu amenituma sana sana kwa walio wagonjwa wa kiroho. Kwa hiyo ndugu na dada unayetega sikio kunisikiza, namaanisha hivi. Mungu anasema ikiwa tutaungama dhambi zetu kutoka katika moyo, Mungu atatuepusha na udhalimu. Udhalimu ni hali ya kutokuwa na haki, hali ya kutoishi maisha ya haki, hali ya kutotembea katika njia za haki. Tukiangalia palikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Noa. Biblia inasema sababu kubwa ya Noa kuchaguliwa na Mungu si kwamba alikuwa ako na ujuzi wa fundi wa mbao. Hapana, maandiko yanasema Mungu akamuona Noa kuwa mwenye haki. There is a man of God who used to be, I mean, who was used mightily by God. He was Noah. But the reason being as to why God decided to choose Noah, it's not because Noah maybe was highly skilled in the carpentry, but simply because the man was righteous. The man was counted righteous before the eyes of the Lord. So when somebody lives a righteous life, they have departed from sin. That is where the person will be called a saint. Jesus to be praised today. Do you know the reason being as to why Jesus taught us, seek first the kingdom of God and its righteousness? And after the word righteousness, and everything shall be added unto you. So for you to have the increasement, for you to have the favors of the Lord, for you to have the graces of the Lord, you need to live a righteous life. When you live a righteous life, you are in a good position to receive the good advantages of God.
That is why even the book of Psalms chapter 34 verse 7, the Bible says, God sent his angels to protect those whom have fear for him, those who worship the Lord, those who serve the Lord God. Yani, tukiwa tutaamua kuishi maisha ya haki, tukiwa tutaamua kuishi maisha ya haki, tutakuwa tumejiweka katika nafasi nzuri ya kuhudumiwa mahitaji yetu na Mungu bila hata kumuitisha. Yeye ndiye atakuwa anatumana msaada ututafute. Ukasoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7, maandiko yanasema Mungu anatuma malaika wake wasimame na wanaomcha ili kuwaokoa. Mtu ambaye anang'ang'ana kuishi maisha ya haki, huyo mtu mambo yake huwa mepesi. Maandiko yanasema maisha ya mtu mbaya huwa ni mafupi, na vile vile mtu mbaya huwa na tabu siku zote. The Bible says a wicked person does not have long life. And also, a wicked person, troubles, sorrows never depart from his house. So the best way on how to receive instant miracles, instant problem solutions from the Lord God is to try our very best to live righteously with him, to live righteously. Barof krepli ande zekopa vapakayada. Maybe you are listening to me right now and you've never lived a righteous life, but you heard the gospel and you have now a broken spirit and a contrite heart, and you want now to start it over afresh with God. It is possible because God is a merciful God. Because God who gave King David several chances, he is the same same God who will give you also the chance to be forgiven, the chance to become a child of God, the chance to become a new creature in Christ Jesus. All you need to do, 1 John chapter 1, verse 9. Repenting genuinely, repenting genuinely, and seeking God in a righteous way. I hope somebody is blessed. Kwa hiyo njia nzuri ya sisi kupokea baraka kutoka kwa Mungu, suluhisho la matatizo yetu kutoka kwa Mungu ni kupitia kung'ang'ana tutubu dhambi zetu na tuishi maisha ambayo ni masafi, matakatifu, na tutapata kuona mkono wa Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pakawa na msemo fulani unasema, saa ingine hauna pepo, saa ingine haujarogwa na mtu, saa ingine ni wale watu ambao uliwakosea, ulisababisha machozi yakamwagika katika macho yao. So ukitaka kusuluhisha, hebu tafuta wale watu, tengeneza pamoja nao. Ikiwa hawako, ikiwa walikufa, nenda na muumba, kaongee na muumba wao. Usiruhusu dhambi yoyote ikunyime baraka. Usiruhusu dhambi yoyote ikunyime kuingia katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. So the best way to seek the help of God and to seek the mercy of God is the way of repentance, and also is the way of righteous living. A person who lives right with God and men, this person, they are covered and they are protected. Jesus, you are great. Rabos Kavaliaba. I think I've closed this session. But I want to pray with the person whom has been convicted and they want to make Jesus their personal Lord and Savior. And now when you make Jesus a personal Lord and Savior, he will give you the Spirit whom will help you to live righteously. Baske filaba. Sasa mimi nimemaliza mahubiri, ila napenda niombe na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu amfanye mwokozi wa maisha yake.
Manake unapompokea Yesu anakupatia Roho Mtakatifu, naye huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayekufanya uishi kulingana na utakatifu wa Mungu, kulingana na haki ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Popote pale ulipo, piga magoti kama unaweza, nyosha mkono juu wako wa kuume kama unaweza. Ikiwa pia unaweza tu kuinua sauti yako, ikiwa hata sauti haiwezi toka, omba tu kwa moyo na Mungu atasikia. Sema, Bwana Yesu, nimesoma maandiko leo jinsi ambavyo ulimsamehe Daudi. Aliamua kuangukia mikononi mwako, maana wewe ni wa huruma. Nami Bwana nimetenda machukizo mengi ambayo kwa kweli singepaswa hata kuishi siku ya leo, lakini kwa neema yako na huruma zako bado ninapumua. Pengine umenipea nafasi hiyo ili leo nifunguke na nitubu. Ee Mungu wangu, nisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote. Mimi Bwana nimejitambua kuwa mkosaji, na asante kwa msamaha wako Bwana. Naomba ufute jina langu kwa kitabu cha watenda dhambi, uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante kwa uokovu. Asante Bwana Yesu. Asante. Ushapokea uokovu. Let us pray for those who have been convicted, for those who have been touched, and they want to make Jesus their personal Lord and Savior. Let us pray in the name of Jesus. Say, Lord Jesus, I thank you for your mercy and for your forgiveness. God, I've read the Bible verse where you forgive even those whom have wronged you intentionally. Father, forgive me for I've been taking for granted your mercy several times. But now, God, I repent all of my sins and I allow you to take control of my body. Set me free, Lord. Give me a new heart, a new name in the name of Jesus. God, I surrender to you. Thank you for setting me free. Thank you for the salvation. In Jesus' name, I pray. Amen. God bless you in the name of Jesus. The solution to each and every problem is God. Is God. Is not a man. Because the same man you are going to for him to settle your problems, he has problems also. So the best way to seek help and solution is to allow God himself minister to you. God bless you. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Shalom, and may the Lord God see you through. In Jesus' mighty name. Shalom.